Yangu kwanza ni washukuru kwa kuitikia mwitiko wetu. Haikuwa rahisi kujaa nyie wote hapa kutusikiliza. Tumeamini kwamba mashabiki kweli tuna nguvu. Hata mnavyotupigia simu uko wapi tuje kufanya jambo, na sisi tunaitika hivi. Kwa hiyo tutazidi kuongeza juhudi ya uko wapi, na sisi tukaja sehemu, tukakutana sehemu, tukaendelea kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kama tulivyokutana hivi mnavyoona, ukimwangalia Jimmy Kindoki, White Mapesa, Akili F5, Mwalimu Yanga, watu wote. Kwanza niseme kitu kimoja, mashabiki wa hawajui sisi tukikutana tunakuwa na dhamira gani. Sisi tukiwa nje ya timu yetu ni wamoja. Misibani tunakutana, sehemu zozote tunakutana. Lakini leo nimeona Jimmy Kindoki aliposti kitu, kuna mtu wa Simba nadhani alisema, huyo wa nini kuwa naye? Jamani, wakati bigi wa Simba Chalinze kapata ajali, mliona kundi la kina Jimmy Kindoki wamekodi na magari wameenda kumpa pole kule. Kwa hiyo ina maana sio hiyo tu, na vitu vingine vyote tunashirikiana. Nyie mliokuwa mfahamu ndio inafikia hatua mtu kaja uwanjani mnampiga, mnafanyaje? Hatujazoea hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunashikamana, lipo jambo la kinchi, jambo la kitaifa, ni jinsi gani tunataka taifa letu liendelee. Na ukiangalia leo mpira wetu alhamdulillah umeendelea sana sana. Kama unaona Yanga, ukiangalia Simba na timu zingine zinazokuja tunaziombea nazo ziamke, kwa sababu Yanga na Simba sasa hivi wanavyotakiwa sasa wawakilishe nchi kwa ngazi ya klabu bingwa. Alafu Azam umeona Singida sasa hivi kashaongeza nguvu, wanaenda kwenye shirikisho, naamini na wao watafanya vizuri.
Kubwa zaidi ni kuiweka nchi yetu sehemu husika kisoka. Tumezunguka sana na vilabu vyetu, tumekuwa mashabiki kindakindaki kwa ajili ya klabu zetu, lakini sasa hivi imefika hatua ya kujulikana wewe ni Mtanzania, wewe ni nani. Tulikuwepo na wachezaji wazuri kwenye vilabu vyetu na wameshaondoka. Ukimwangalia Mayele, Inonga, wote wamerudi kwenye mataifa yao.
Timu zao za taifa. Yes.
Bwana Yesu ati. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina. Amen.
Mara nyingi sana mimi niseme kwangu mimi naweza nikaachilia mbali. Mimi kidini ni Mkristo na pia nimeokoka.
Amina.
Haya kawaida ni kutokea, ni kama kusema Muislamu asalamu alaikum, na mimi nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Alaikum. Asifiwe.
Nirudi kwenye pointi kwamba sasa hivi ni kuiweka timu yetu katika kilele. Kilele nikimaanisha kuitangaza kidunia nzima. Kwenye upande wa vilabu tumefanya vizuri sana. Simba kafanya vizuri, Yanga kafanya vizuri na vilabu vingine vimefanya vizuri. Tumeutangaza mpira wetu kwenye upande wa ligi, tumekuwa nafasi ya 5 kwa Afrika. Unaona bado tuna nguvu kubwa sana. Lakini nini kiini chetu? Tumesajili wachezaji nje wengi, lakini upande wetu sisi kama Watanzania tunatakiwa tusimame. Tusimame kwa ajili ya timu yetu.
Ya taifa.
Itapofika hatua ya kusema mimi ni Mtanzania tujivunie. Wengi wameenda Morocco na Simba wameenda kucheza na Wydad, sisi tumeenda Algeria na sehemu nyingine. Tulienda na bendera mbili, ya Yanga Afrika na bendera ya taifa. Lakini sasa hivi tuipeperushe bendera yetu ya taifa. Tutaipeperushia wapi kama sio kwenye timu yetu? Hawa ndo wachezaji wetu. Tufanye juu chini, tufanye juu chini tupate matokeo. Na kupata matokeo sisi kwetu mashabiki ni kuujaza ule uwanja.
Kwanza ni washukuru wachangiaji wote ambao waliopita, wameongea maneno mazuri, wameongea maneno yenye ladha, wameongea maneno ya kuvutia kiasi kwamba tunaona Tanzania tunakwenda kutengeneza taswira ambayo Tanzania yenye umoja, yenye upendo na yenye ushirikiano. Lakini niseme tu, niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmenipa faraja kubwa sana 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 sana. Sikutegemea hiki ambacho nilichokiona mbele yangu kuweza kuja kutupa support, kuweza kuja kuisupport nchi yenu. Lazima nichukue nafasi hii nimuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema kwa namna ambavyo mnavyoonyesha kuiunga mkono timu yetu ya taifa na nchi yetu. Niwaambie Watanzania, niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 2022 2023 AFCON Ivory Coast lazima.
Yes.
Na kwa nini nasema lazima AFCON? Jazi hili linaongozwa na jemedari asiyeyumba, Jemedari shupavu mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza sehemu yoyote. Huyu si mwingine bali ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpambanaji. Ni shabiki namba moja wa michezo, ni mtu ambaye ameamua kujitolea, ni mtu ambaye halali usiku halali mchana kuangalia namna anatoaje support kwenye michezo na michezo iweze kufika mahala ambapo kila Mtanzania anahitaji kuiona michezo inafika. Niwaambie tu, niwape tu taarifa, 2027 kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuja kuandaa mashindano ya AFCON. Hizi ni juhudi zinazofanywa na rais wetu, na ndio maana sisi mashabiki wa mpira tumeona kuna sababu ya msingi kutoa support katika timu ya taifa, aidha iwe usiku au iwe mchana.